Kuingia.
Jamani.
Tushafika.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Hatuwezi ingia na maviatu.
Karibu. Huku stima ilipotea.
Soda. Yeah, so we brought up some washing nini, mafuta ndio hii, lakini kwa ifanye kazi yake tafadhali.
Ah, hii ni ya nini?
Ya kujipaka some geisha, some we did what we can because hatuelewi sana, but those are the basic things that a person need to have.
Mani, nimeshukuru sana. Big up yourselves kama kawaida. Ni poa as in, si rahisi mtu kupitia hivyo vyote and then ana kama anapatana na hizi hizi. Kwangu mi naweza sema ni dreams, naona zenye najaribu kuwakia mimi mwenyewe niweze kujinini, lakini kama watu wameamua kuniweka mbele, Jah bless man. Mungu awabariki zaidi.
Commentator mwano.
Commentator.
Unanitafuta unipati.
Yeah, man.
Kana flow.
Mjukuu
Papa Francis.
Commentator, the commentator.
Yes.
Ni the commentator.
Achana nayo.
Makosa.
Wagwan. Wagwan. What up?
You guys take dollars.
Which dollars? You have dollars?
I want to pay with dollars.
Are you Nigerian? Are you Niger? Huh?
So leo umepatana na watu wa internet, so everything you do.
Ah, tumbishie huko. Oza.
Jamani.
Aha.
Ni.
Wagwan.
Wagwan.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Yes, sir.
Wagwan. Hi guys.
Hey, Yasin, what up, what up, what up, what up, what up? Dogo, jambo.
Bro, nishike.
Uko salama?
Salama labda nyinyi.
Tunaomba kuingia.
Jamani. Karibuni, karibuni, karibuni.
Tushafika. Acha tutoe viatu hapa.
Ah, iko bien ingieni tu.
Sisi hatuwezi ingia na maviatu. Odi.
Karibu, huku stima ilipotea. Karibu tuingie usichunde tu.
Ingiza gabu.
Mmekasirika hii design. Oh, kinyiga hii.
Jam, jam.
Thank you man. Yeah. Wametosha?
Bado bado.
Ingieni tu Utalia unga ila shida.
Tuko wengi, tuko wengi. Tuko wengi, tuko wengi.
Aya, toa viatu commentator.
Aya, tuko inadi.
Nimekasirika bwana.
Ah, tuko inadi. Ndio hapa Yassin.
Man, nachanganyikiwa sielewi what's the rada.
Yeah.
Hujazoea hivi?
Nimeamua. Yeah.
Hajazoea. Jamaa amefika.
Ni God, ni God, ni God.
Yeah.
Tabiruni.
Yes, watu wangu, jamani, tumeingia hapo hivi kwa Yassin na leo bana, si kama jana, tumekuja na mazuri. As you can see kando yangu tuko na flirty Carlos, tuko na Sammy Boy. Ni nini buda? Tuko na Sammy Boy na huko kando tuko na Yassin Comedy.
Moza, hi guys. Ah, jamani. Sasa si mtanigawia dread moja moja. Pia yetu ya cha mwisho. Sinaweza. Big up yourselves.
Hapo juu kumeandikwa Rongore.
Wrong rend.
Rongrende, rongrende.
Hiyo utaibiwa hapa. Hiyo utaibiwa.
Huku kuna marongrende. So guys, yesterday you saw what story ambayo niliweza kucover. Ilimtafuta Yassin Tukakuja kwa basement zake, his home, na the video got so many reaction na watu wengi walikuwa shocked sana. Not so many people knew about his situation, and among those wenye walikuwa surprised ni the guy second to my right, kizungu wewe, anaitwa Sammy Boy. So Sammy Boy yesterday went and posted akasema kwamba yeye ameona hiyo story ya Sammy Boy imemshtua, but is going to do something about it. And as you can see, mtu wangu amepiga shopping moja expensive sana kwake Yassin. So Sammy Boy, ningependa tu kujua, seeing that story ya Yassin jana, like how did it hit you na ulifeelaje kuona hiyo situation yako?
Okay, basically, he's my friend, yeah. So I met this guy some time back. Alikuwa Mangnak na Flirty Carlos. I've been following up with him, being a fan, na watch comedy zake and stuff. So when we came to link up physically, we never had to talk a lot. In one way or the other, ikakuwa like simuelewi, simujui kibackground vizuri. But ukipatana huko nje maybe kwa event or somewhere, you may assume like kila kitu iko sawa. So I was so shocked because charity starts with home. Na yeye kama marafiki wake wenye wako around na yeye, it will sound so sad that we see a situation and we have the capability, or in one way or the other we can be able to share, and we don't do that. So when I saw that story yesterday, I knew he used to stay South B. That's the story I knew because that's where most time nilikuwa nampatanga nikikuja kwa Carlos. So I think the last time when we spoke, there was a time he asked me for transport, yeah? So I didn't know, so I thought like maybe it's, I'm not used to that. So when I saw that story, nikasema hapana, huyu ni ndugu yangu. I even called my close friends, nikawakalisha chini akiwa Carlos mmoja wao, and some Gabu akiwa mmoja wao and some other friends, and we sat down. I really wanted to know everybody because isikue mimi Sammy Boy, I'm able to share my knowledge or info or any other way of trying to uphold each other, and I'm not doing that from the ground itself where I know people physically. So that information really shocked me up, despite of each and everybody of us having their own struggles and stuff. So we thought like, wacha tukuje tumtembelee, we know the reality of the situation, because I've known him as a very humble and someone who is full of life, yeah. So we thought like, let's just come tumtembelee, and yeah, and here we are.
Amazing sana. Na wewe ni mgeni unakuja na heshima sana. Naona umejaza bro, big up sana. Obura. Wewe Obura, hii story kwako vile ilikufikia, like pia wewe what was your reaction na ilifikaje pia vile Sammy Boy alikuapproach akakwambia let's do something for a boy?
My reaction is so simple, whereby Yassin has been my friend for like 3 to 2 years now. And when I met Yassin, he came for my dance class. Akakujanga akaniambia, bro, nimetoka children's home, sina do, naweza ingia. Unajua tulikuwa mabeshte hivyo tu. Akaniambia, nikamwambia, bro, hapo unaweza kuingia, imaanishi kama uko hauna do ama ka uko nayo, you just come in. From there, he started coming in, we became friends until it reached a time whereby unaona vile mnaweza mkienda gig, alafu unajua si wote ni mabeshte, usikie beshte yako anakwambia, bro, leo siko poa hivi lakini nitajikaza. Sasa mtu akikwambia hivyo, unajua mimi najua uko poa, lakini sasa mpaka uniambie ndio nijue. Juu mtu ukikuja uniambie uko poa uko nini, haita make sense. To the extent whereby when the parent died, sasa ndio ikatuhit kabisa, lakini sisi hatukuwa na ile uwezo ya what can we do and get until like Sammy Boy after the story of yesterday, because Sammy Boy hakuwa anajua kitu yote, alikuwa tu anajua amesema akicheki, hata nikawe hata tukajua kwako kaa kuna shida, you get, unaweza kuwa unapiganga tu hapo hivyo tu interview, kesho tuende kwako usikie the famous commentator. Yeah, so like it happens to everybody, and if you have a friend, the reason why we're friends, you need to take care of each other. Doesn't mean how much, who's wealthy and who's poor. If you're gonna be friends, you have to be like the example of Sammy Boy. Him taking his humble time. Tumezunguka leo hadi umeona siku mzima and just coming to see Yassin. We called him, we're like, bro, we have to see you today because unajua sisi tunakuanga busy here and there, na kuna ni tuonekane tunapiga sherehe huko, alafu siku forbid Yassin siku atadedi sana tukuje tuseme we are pulling up sasa ati sijui nini. We have to be there for each other no matter what the case. Na Yassin is our brother. Me, I love the way he makes other people smile, so we have to make him smile too. Yeah.
Amazing. So twende sasa kwa Yassin. Let's turn attention. Mwangalie Yassin, director. Yassin. Anza. Mbaba mdogo ndo mimi huyu hapa. Sasa bro, nataka tu kujua feeling yako ni gani vile umeona Sammy Boy amekuja, ndio amesha kusurprise shopping chungu mzima bro. Hata hii sijaifanya kwangu miaka sijui ngapi. Like nataka tu kuget what are you feeling right now? Mshikie sana.
Alhamdulillah. Si kwa watu wengine ni hard sana kupatana na vitu kama hizi mbele yetu. Ni vile tu venye nilisema jana, kufanya art yako si lazima uonyeshe life yako, unaona. But au kucome through na kuni help, Mwenyezi Mungu anaona. Atawabariki zaidi, awafungulie njia, waongezee na kila kitu itakuwa poa. Nishaanza kuamini.
Sasa jana wasee wali like vile ulikuwa optimistic, ulikuwa so positive about your story, unaona? So like na ukasema pia wewe si kama like you are au juu hata ukutupatia ati namba tutume dose, unapata that's
Pase mimi sikuwa nataka tu wa confuse. Unanipata? Mi siku ningekuwa ni ku reach out for help ile kabisa and everything nini, ningekuwa nishalia, nisha chase nini. Mimi nimevumilia hivyo vyote nikiamini Mungu na nikiona art yangu itanifungulia njia. So ule mtu yote mwenye anaweza come through, mi niko best. Unaona? Mtu mwenye pia yani iko tu sawa, any can do as long as ni ile kidogo inanipush ama nini, alhamdulillah.
vile inafaa, si ndio? Sami, kuja huku nishikie mic leo ni furahi. Sasa Sammy Boy, pia kuna wasee wanauliza about the situation hapa hivi mali nani Yassin anakaa, si ndio? There are people wanaangalia long term project, what are we doing like in terms of atakaa hapa bado tumletee shopping and then tumesahau hiyo story, unaona? Then the next few months tena Yassin ndio huyo hapatikani, unaona? So kuna watu wanauliza like hii umesaidia shopping ni one time ama pia kuna plan za keja nini rent vitu kama hizo?
To be honest, that's the same question that I asked my friends before we came here. Yeah. So the whole point of me coming up to create physical businesses, like I started, like last week I launched a gaming lounge, which that's not my main thing that I do for a living. Yeah. So I went ahead and gave it out to my friend, to manage it. That's Sean. Yeah, Sean. And now looking at my circle of friends, the main point is to try and uplift each. So looking for long-term businesses is, I will not promise like next day I'll have this, but that's something I'm working on. Like right now I have like, let me say a beauty spa, which is coming up. Yeah. There is this saying which says your profession cannot at some point it cannot feed you. You'll have to go outside your profession. Me, I love art so much. Even my friend here is a dancer. And I asked him the other day a question like, what if, God forbid, uvunjike mguu? Would you be able to eat? Would you be able to get yourself outside and pay rent? It was a challenging question to him because hangeweza kunijibu, because it's true. Dancing is what gives him the table. So I was thinking of long-term things to first of all, try to accommodate the people I love, because charity starts at home. I understand everybody out there, kila mtu anataka help. Struggle ziko. Mi si ati niko nayo. Me, I thank God like every day, now and then, I try to grow. I try to give out as much as I get. So I wanted to know what else the Yassin can be able to, do, because I can't say I will create a tent for him for comedy show, yeah? But I wanted to know what else can he do What else can he manage to do in life in general, so that I can be able to know where I can be able to accommodate him, because I have like a beauty spa which is ongoing right now, yenye inafanya kazi, I mean yenye itaanza kufanya kazi in the next 2 weeks, whereby I'm looking to first thing first to employ my friends. That's where someone can ask like, hebu nikuulize, Gabu Mwanza ama Flat Carlos, how is he benefiting from you? Of course, you don't have to benefit from me to be my friend. No, you can be my friend, you don't have to benefit from me. But for me, for my seeing is, there's no way every time, like when I have money, my friends don't have money. I want to give them somewhere where they can be able to earn, and at the same time, they be my friends, yeah? So that's the same thing that I wanted to figure out. I talked to him. I go sit back. I have like another shop which is already on, another one going on ya kuuza manguo na maviatu. We can be able to channel out on a way anaweza pata even a commission on how to earn from one shoes if at the end of the day anaweza fanya marketing. So it's not like I don't want to give out fake promises because I'm not that person. Me, I hate being giving out fake promises because most of these people out there, wakiona msanii ama mtu yote mwenye anataka help, they come and promise so big, so large, and at the end of the day they failed. Na mtu anakuwa na hopes. It's like when our kutoka nyumbani, our community, una rely on having your uncle in Nairobi look a job for you. That's so wrong. You have to go abroad, yeah? So my long-term plan for Yassin is not yet out. But what I can say is I'm gonna sit down with my friends, because I can't say nitapatia Yassin job ama anything na Flirty Carlos sana. Basically, I do forex, which most people know me from that. It has made me popular by trying to teach and mentor other people outside there. So I can't say Yassin can start doing forex right now, naanza right now, because that's something that requires money, and that's what we are trying to sort out right now. So I'm looking for something that he can depend on, because forex, you can lose money. You're not, it's not a guarantee for life changing. And I even if anybody who is watching me out there, it's not a must that when you want to do forex, it has to work for your advantage. You can end up losing, and it's not your thing. And some other people, it can work for them. So we'll still give those things trial later after to establish what you call a retainer income, whereby tunajua anapata kama ni 20K yake per month ama 15K. Hiyo ndio naenda kuangalia, but after nimeongea naye nijue what he can do, what is capable, and what he can be able to earn, because I have so many people that I can try to help, and Yassin being one of them. I'm just trying to come up like a bro and see where to support. And the last thing that I came in with is despite bringing the shopping, I'll be able to pay for him the rent of this house for the next 3 months as we establish a better way of getting him a retainer income. Akipata retainer income, he can better himself, try to move and get a little much more from that. So for now, I'm going to pay the rent of this house for the next 3 months. I'm sure enough, kama ni yeye peke yake ako for now, the shopping I did is way too good for him to keep him going as we discuss and engage ourselves with the other things. And meanwhile, I'll put up some, nikishamwelewa tu nitajua on how to fix him. Hata naweza mfunza bad forex na nimwekee ndio yake ajisukume pole pole. Yeah, so that's what I'm gonna do for now. But it's something that we really need to work on. Yeah, thank you.
Haya. Sawa, I hope umeleta majani mingi. Anapenda kunywa turungi sana huyu Yassin. Si ndio? So, Sami, ningependa tu umuonyeshe vitu kadha wa kadha hapa hivi ndio tukimalizia at least apate kupata picture of what we are bringing. Tusikue tu tumeleta masabuni ya choo nini na nini peke yake, unaona, like muonyeshe tu like yeah.
Tissue. No, okay. We brought like unga ya kupika, which is, this is 10 kgs for a single person. Mi naishi peke yangu, so I know, yeah, it's a lot for a single person. We brought like mafuta, this is around how many liters? I don't check on prices, sorry. And then these 3 liters, we brought like 5 5 kgs of rice. Oh God.
Ah, jamani.
Yeah, we bought some serviettes, we brought in some 2 rolls of knee. Tulikuletea Blue Band here, which I know you can be able to do some ABCD. Yeah.
Ah, yeah.
So
Jamaa anafurahi kabisa.
kuna nguo ililetwa hapa.
Hii ni ya nini ya bure?
Hiyo bure atampe. Yeah, so we have some bread, some refreshments. Tulimleta hii ya kuokota takataka just in case, yeah. And we brought like a cleanness, you know?
Yeah, man.
Yeah.
Soda.
Yeah, so we brought up some washing nini, mafuta ndio hii, lakini kwa ifanye kazi yake tafadhali.
Ah, hii ni ya nini?
Ya kujipaka some geisha, some you know, we did what we can because hatuelewi sana, but those are the basic things that a person need to have to accommodate his daily, you know.
Hii ni ya nini?
So it's what God has blessed us with, and we hope to better ourselves in the next future. Na tushikane mkono, yeah. And what I'm gonna say is, like, if a brother has a problem, aongee. But let me say this on camera. It's not a guarantee. Like when someone says something, I received a lot of DMs, you know, from the other day since I posted that and Nairobi Gossip reposted that, yeah. So the most of the DMs I honestly got were like, kila mtu anataka usaidizi. You know, it's sad that I can't be able to help everybody, but it's not a must, yeah, because everybody who is coming to my DM, nikimwambia sina hiyo uwezo sahihi, anaona ni kama mimi ninakuwa mtiaji, anaona ni kama namdanga najifanya, you know. Everybody, like I received over 100 plus DMs asking, hey, can you help me this, yo, I need school fees, yo, mtoi yako hivi. I can, when I do I can, but you know, I have family too. Me, I have my family which I take care of. Sometimes kama sahii ndio nikuje hapa, nimejinyima in a way, you know, nimehave kucancel kitu fulani nifanye ndio nikuje. It's not like my sisters wako perfect, wako na kila kitu. I even denied my sisters to accommodate someone, yeah. So let's just pray for the better, and please, time heals, yeah.
Okay, tukimalizia tumalizie na Yassin. Yassin, kina Sami na Carlos na all this, hatuko wanne by the way, tuko na timu ingine hapa, kuna mabeshte wengine wako around. Lakini ni si mastaa vile hajazoea mama hii. Hawa ni wasee wa behind the, na pia tuko na Gabuaza amejificha hapa hivi. So Yassin, kwa hawa wasee wote for what they have done today, ungependa kuambiaje tukimaliza?
Jamani, nimeshukuru sana. Big up yourselves kama kawaida. Ni poa as in, si rahisi mtu kupitia hivyo vyote and then ana kama anapatana na hizi kwangu mi naweza sema ni dreams, unaona, zenye najaribu kuwakia mimi mwenyewe niweze kujinini, lakini kama watu wameamua kuniweka mbele, Jah bless man. Mungu awabariki zaidi na aongeze mingi. Hivyo tu.
Yes, sir. Alright. Ah, funga show, leta hapa. Jamaa mtu wangu. Hey, Blue Band hapo hivi mkate zimeanza kuchemuka, so sisi tunataka kuachia Yassin bana aweze kufurahi na tuweze kuondoka bana. Tunakaa mbali. Mimi niko na ndege ya Vietnam. Inatoka in the next 2 hours mtu wangu. Tutakuwa tunachomoka. Anyway, hakikisha kwamba unafuatilia hawa wasee wote kwenye social media. Sammy Boy Kenya, Fula ni nini?
Enda pole pole bro, unafanya nini?
Watu waelewe ni nani anaitwa nani.
Ah, tulia bala. Hivyo ndio tunapiganga hapa. Anyway, end of follow Fulati Carlos, Sammy Boy Kenya na Yassin_comedy bana. Tuna bado tuko open for anyone who wants to come through, si ndio? Anything ukitaka pia kuja na private jet tunaweza tukachukua bana. Mimi ni the commentator, mjukuu wake Papa Francis, mnanitafuta amnipati bana. Ukienda siku zote unasema kwamba kipara bila pesa ni kidonda. We mavi nini?